Kwa sasa klabu ya Simba imeshindwa kufika makubaliano ya kumsajili beki Nathan Fasika, ambapo hapo awali nilikujuza kuhusiana na Nathan Fasika kuwa ni moja kati ya mabeki ambao wanakuja kuchukua nafasi ya Enock Inonga Baka. Bado lengo la kumpata beki atakayechukua nafasi yake bado linaendelea, ambapo kwa sasa imegeukia kwa beki wa kati wa klabu ya Racing Abidjan anayefahamika kama Chamou Karaboue, na kwa sasa makubaliano yamefika katika hatua nzuri na beki huyo amekubali kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa naweza nikasema deal done. Kumbuka klabu ya Simba imesajili mabeki wawili ambapo kwanza ni Lami Kilawi, mwingine ni Abdul Razak Hamza. Lakini sasa kuna hatihati ya kumkosa Lami Kilawi na ndio maana imeamua iweze kumgeukia beki huyu wa Racing Abidjan. Kumbuka issue ya Lami Kilawi bado ni tata kutokana na namna ambavyo mambo yalienda kuhusiana pande zote mbili za klabu ya Coastal pamoja na klabu ya Simba. Kumbuka walirudisha pesa Coastal na hatujui kipi kiliendelea kupitia management nzima ya uongozi wa klabu ya Simba, watatujulisha hapo mbeleni. Basi kwa sasa klabu ya Simba imewekeza nguvu nyingi sana kuweza kumchukua beki huyu ambapo anafahamika kama Chamou Karaboue, ni mmoja kati ya vijana wanaotajwa kuwa beki bora wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast kwa msimu huu akiwa na klabu ya Racing Abidjan. Kwa hivyo klabu ya Simba katika ligi ya Ivory Coast watakuwa wamechukua tayari mchezaji bora wa ligi ambaye ni Jean Ahoua Charles, alafu na mwamba beki bora wa ligi ambaye anafahamika kama Chamou Karaboue katika klabu ya Racing Abidjan. Ni mmoja kati ya vijana wazuri sana ambao klabu ya Simba ikifanikiwa kuwapata basi itakuwa na ulinzi imara sana kutokana na mwamba huyu ni mmoja kati ya mabeki vitasa sana katika klabu hiyo ya Racing Abidjan. Basi kijana huyu tayari kutoka katika vyanzo mbalimbali vinasema kwamba tayari wameshakwisha kuinasa saini yake mwamba huyu, ambapo tayari amekubali kusaini kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Klabu hiyo ambayo anaitumikia Racing Abidjan imekubali kuweza kumwachia kijana huyu aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kijana huyu ni mmoja kati ya vijana wenye umri wa miaka 24. Kumbuka klabu ya Simba inasaka vijana kuweza kutengeneza timu ya vijana. Kwa hivyo huyu hapa tena ni mmoja kati ya kijana ambaye tutakuwa naye kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025.